Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine na wakati mwingine kabisa, kipindi ambacho tunacho hewani kinachohusiana na masala mazima ya dua ya Muharram mosi. Tunakusudia tarehe 10 ya mwezi wa saba, dua maalumu kabisa ambayo bila shaka itakwenda kupasua pasua katika mambo ambayo yaliyokuwa ni mazito kwa maana moja ama nyingine. Kama unavyofahamu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kila unapobadilika mwaka unabadilika namba na kila kitu hubadilika, haswa katika maisha na mfumo mzima wa mwanadamu. Na ndio maana unaweza kuona wapo watu ambao huanza mwaka na maradhi, wapo watu ambao huanza mwaka wakiwa na afya njema, lakini pia wapo watu ambao huanza mwaka na mafanikio na wapo watu ambao huanza mwaka na maharibiko kwa namna moja ama nyingine. Hali yote hii inaonyesha kwamba namna ambavyo mabadiliko ya namba basi pia anaweza kafanya maisha ya mwanadamu, hali ya mwanadamu, lakini pia na mfumo mzima wa mwanadamu ukabadilika moja kwa moja. Tunaye Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kutujuza umuhimu wa mwezi mosi Muharram. Tunakusudia mwezi wa saba tarehe 10 ambayo amekusudiwa kuandaliwa dua maalumu kabisa kwa wewe ndugu yetu, jamaa yetu, familia yetu ambaye uko pamoja nasi katika kila kipindi, katika kila fursa inapojitokeza, wewe unasema fursa hauwezi kuiacha. Basi tumia tena fursa hii katika hali iliyokuwa bora kabisa, upate yale yaliyokuwa mazuri kabisa. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, unaona kabisa Daktari yuko na afya njema na afya bora kabisa, kwa lengo la kuto kuipoteza fursa ya tarehe mosi Muharram, tunakusudia mwaka mpya wa Kiislamu, kwa maana ya tarehe 10 ya mwezi wa saba. Ni mwaka ambao bila shaka unauona kabisa, unaona tija bora kabisa kwa kila mmoja. Kumbuka kila mwaka unapoanza basi huanza na mazuri, lakini pia mwaka unapoanza huanza na maharibiko. Mwaka unapoanza huanza pia na afya, lakini pia mwaka unapoanza huanza pia na maradhi. Ndivyo mambo namna yalivyo. Tunayo dua maalumu kabisa ambayo hii ni kwa ajili yako wewe ndugu yetu, mdau wetu, jamaa yetu, ndugu yetu ambaye haikitokea fursa huwa huchezi mbali na fursa hii. Na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutujuza kunako fursa hii ya mwezi Muharram mosi ambao itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa saba, kwa maana mwaka mpya wa Kiislamu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Ya Allah, ya Allah.
muda mfupi ambao tunaokwenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaingia mwezi Muharram, kwa maana mwaka mpya wa Kiislamu, na itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa saba.
Tayib. Tayib.
Kama tunavyofahamu kwamba matatizo ni mengi, lakini pia mitihani ni mingi, na mwaka unavyobadilika basi hubadilika kuanzia namba zake, lakini pia na maisha, baadhi ya watu wengi maisha yao pia Hubadilika.
Sahih.
Sasa je, ni fursa ya namna gani kwa wale ambao watakaoipata kujisajili katika dua hii maalum ya mwezi mosi Muharram ndani ya mwaka mpya huo wa Kiislamu?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Yani kama kuna fursa ambayo watu inatakiwa waikimbilie kwa haraka ni hii fursa ya dua ya mwezi mosi Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu, kwa maana mwaka 1446 insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku zote watu huwa tunakosea pale ambapo unapoingia mwaka, tunakuwa hatujui tufanye nini ili yale mazuri ambayo tulikuwa nayo yaendelee kudumu, lakini tunakuwa hatujui ili yale mabaya ambayo huenda yanatunyemelea tuweze kuyaepuka, na mara kadha tunakuwa hatujui mafanikio yetu tunayafunguaje milango yake ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Naam. Naam. Na sita. Mwaka
Fursa iliyokuwa bora ni ya hii ya dua maalum kabisa ya mwezi mosi Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Unajua ni dua gani hiyo?
Naam.
Ni dua ambayo bila shaka inaitwa dua quwwati nasri, kwa maana ni dua ya nguvu ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mafanikio.
Hivyo watu wengi sana ambao watakaojisajili nasi katika orodha ya watu 50, bila shaka wengi watakwenda kuona nguvu na pawa ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kuna watu ambao wapo jela insha Allah katika mwaka huu kupitia katika dua hii ambayo tunakwenda kuifanya mwezi mosi, Allah atawaondosha katika majela ya aina mbalimbali.
Naam.
Kuna watu wana kesi nzito nzito, bila shaka lau kama watajisajili katika hawa watu 50 na wakawa katika dua ambayo bila shaka tunakwenda kuifanya mnamo mwezi mosi Muharram, Allah atawajaalia watashinda kesi zao au zitafutwa kabisa biidhnillahi alkarim.
Allahumma 50. Naam. Al-Karim.
Lakini kadhalika kuna watu ambao wanasumbuka sana katika ndoa zao.
Naam.
Ndoa zinakuwa na mitihani, misukosuko mingi, magomvi ya hapa na pale, kutofahamiana, kutoelewana. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo kama utakuwa nawe ni mmoja katika orodha ya watu 50 kupitia katika dua quwwati nasri, dua maalum kabisa ambayo bila shaka ina pawa ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia utulivu wa kutosha kabisa katika ndoa yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika na wewe ambaye ahadi za ndoa, ahadi za uchumba zimekuwa nyingi sana lakini hazifanikiwi, lau nawe utakuwa miongoni mwa orodha ya watu 50 biidhnillah ambao tunakwenda kufanya dua katika siku ya mwezi mosi wa Muharram biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana ndani ya mwaka huu na wewe Mwenyezi Mungu akafungua ndoa yako, akafungua uchumba wako, ndoa ikapatikana tena ikawa nzuri yenye neema tele na faraja za kila namna biidhnillah. Lakini kadhalika inawezekana wewe mwenye biashara, basi biidhnillah ukiwa ni mmoja miongoni mwa orodha ya watu 50 biidhnillah, Allah atakwenda kuifungua biashara yako, neema itatawala, riziki kwa wingi itapatikana biidhnillah. Na hata wewe mfanyakazi ambaye unatamani cheo, lakini kadhalika unatamani bosi akupende, lakini kadhalika unatamani kuwa kipenzi cha wafanyakazi wako, lakini kadhalika unatamani kuwa wewe ni mtu bora miongoni mwa wafanyakazi wenzako, biidhnillah, lau kama utakuwa ni mmoja miongoni mwa watu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika dua ya mwezi mosi wa Muharram biidhnillah, Mola atakwenda kukupa kile ambacho unachotamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, wewe ndugu yangu ambaye una maradhi, yawe ni maradhi kwa ajili ya uchawi, yani umerogwa kuharibiwa shughuli zako, basi dua hii ambayo quwwatun nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah, tunayokwenda kuifanya mnamo mwezi mosi wa Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu, kwa maana tarehe 10 ya mwezi wa 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Mwenyezi Mungu anakwenda kutupa pawa ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na maradhi, umerogwa, umefungwa, mambo yako hayaendi vizuri, tumia fursa hii. Ndiyo fursa iliyokuwa mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye bila shaka una mashaka ya mashetani wanaoharibu mipango yako, wanaoharibu kazi zako, wanaharibu mahusiano yako, lakini wanaharibu mengi katika mazuri ambayo unayoyatamani na kuyataraji, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, chukua fursa uwe ni mmoja katika watu 50 ambao bila shaka makubwa yatakwenda kujiri katika dua quwwati nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kuifanya mnamo mwezi mosi wa Muharram mwaka 1446 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hata wewe ndugu yangu ambaye una maradhi, umeambiwa maradhi yako yanajulikana, labda figo au moyo au maradhi ya ngozi, maradhi ya kifua, athma na mfano wa hayo, sukari, basi bila shaka Allah yeye ndio mponyeshaji wa maradhi yote. Inawezekana kupitia katika dua quwwati nasri biidhnillah, Allah akakuponya kwa hurma na utukufu wake. Jambo la msingi ni kutuandikia majina yako matatu, kwa maana jina lako, jina la baba na jina la babu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kisha utuandikie nchi unayoishi, lakini kadhalika na mji unaoishi biidhnillah. Tutasema na Mola wetu, tutamwambia ya Rabbi, tumeingia katika mwaka huu mpya wa Kiislamu, ya Rabbi, waja wako hawa ya Allah, tunakuomba wafanyie yale mazuri ambao wanayoyataraji na uwanusuru na yale mabaya wanayojilinda na kujinusuru kwako, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbal alamin. Ewe ambaye pia unataka watoto, hii ndiyo fursa iliyokuwa bora. Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka umeharibikiwa sana majambo yako, hii ndiyo fursa ya kurejesha majambo yako yawe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sehemu ya dua hii ambayo inayoitwa quwwati nasri, kwa maana nguvu ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yapo maneno ambayo tutasema kumwambia Allah kwa ajili yako ewe ndugu yangu utakayekuwa katika orodha ya watu 50, orodha ambayo inakwenda kwa kasi sana ili kukamilika watu 50, wamebakia wachache sana. Hivyo tumia fursa hii ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Sehemu ya dua hiyo al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani inasomeka kama ifuatavyo.
Naam.
Tutasema: Allahumma ij'alhu 'aman la yadhiqu lana fihi sadrun wala yakhibu lana fihi amrun wala yaruddu lana fihi du'aun wahfadh lana fihi man nuhibbu wabashirna bima yasurru wahaqiq lana ma natamanna ya rabbal alamin. Subhanallah. Ewe ndugu yangu, usikose fursa hii. Hii ni fursa mujarrab sana. Hii ni fursa ya dhahabu, bila shaka haiwezi kujirejea mara mbili. Sikiliza maneno haya, tutamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'alhu aman, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie mwaka huu ya Rabbi uwe ni mwaka ambao la yadhiqu lana fihi sadrun, ya kwamba yani kifua chetu, kwa maana vifua vya hawa watu ambao tunanyanyua mikono yetu ya Rabbi kwa ajili yao, usiani ujalia uwe ni mwaka ambao vifua vyao havitapata dhiki. Kwa maana kupata dhiki kwa kifua ni nini? Maana yake ni pale ambapo unapoona mipango yako haitimii ukapata dhiki, basi tunamwambia Mola wetu jaalia kwa ndugu yetu huyu mja wako huyu katika orodha ya watu 50 asiwe ni mtu mwenye dhiki ya kifua. Maana yake mambo yake yote yamnyokee kama jinsi ambavyo anavyotamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya dua quwwati nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ushindi.
Lakini kadhalika tutasema na Mola wetu tukimwambia wala yakhibu lana fihi amrun, ya Rabbi, tunakuomba ndani ya mwaka huu basi kadhalika yale malengo yetu pamoja na mambo yetu yasiende kombo, bali yafike pale ambapo tunapotaraji. Ikiwa yupo mtu anatamani na kutaraji maisha yake yabadilike kutoka katika hali duni kwenda katika hali nzuri, ya Rabbi, ndani ya mwaka huu usimwache mtu huyo ila umemvusha katika yale aliyokuwa anatamani kuvuka biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Lakini kadhalika tutasema wala yaruddu lana fihi dua, tutasema ya Rabbi, ndani ya mwaka huu tunakuomba usirejeshe bila majibu dua zetu ambazo tunakuomba ewe Mola wetu. Kwa hiyo wewe ukiwa katika orodha ya watu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha tukanyanyua mikono mwezi mosi wa Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu biidhnillah, tutamwambia ya Rabbi, tunakuomba ya Allah, mikono yetu katika yale ambayo tumekuomba ndani ya mwaka huu, ya Rabbi, tunakuomba usirejeshe mikono hiyo, ila irejee ikiwa ndani yake inacho kile ambacho tumekuomba utupe, ewe Mola wetu, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Kisha tutasema wabashirna bima yasurru, tunakuomba utupe bishara njema kwa yale ambayo yenye kuleta furaha. Mola wetu, tujalie mwaka huu ni mwaka wa furaha katika kila mazuri tunayotamani. Furaha yako wewe ni nini? Ni kumuona mtoto wako amepata kazi iliyokuwa nzuri biidhnillah. Ya Rabbi, tupe furaha kwa kuwapa, je, kwa kuwajalia kupata kazi watoto wetu ambao wamekuwa na CV nzuri lakini wanahangaika katika kutafuta kazi. Je, furaha yako wewe ni nini? Ni pale ambapo utapomuona ndugu yako aliyejela ameachiwa huru, au mwanao ameachiwa huru, au jamaa yako ameachiwa huru, basi tutamwambia ya Rabbi, ndani ya mwaka huu tunakuomba jaalia tupe furaha ambayo bila shaka kila mmoja anajua sehemu ya furaha yake mahala ilipokaa. Lakini kuna mtu ambaye furaha yake ni yeye kuona riziki zake zinapatikana kwa wepesi, ni yeye kuona riziki zake zinakuwa kwa wingi, basi tutamwambia ya Rabbi wabashirna bima yasurru, tupe bishara katika yale ambayo yanayofurahisha. Mola wetu, tunakuomba katika orodha ya watu hawa 50, kila mmoja ambaye bila shaka amekuwa pamoja nasi katika orodha ya watu hawa 50, ya Rabbi, mpe furaha katika kile ambacho yeye kwake anakiona kuwa ni furaha na kinamfanya nafsi yake kuwa na amani na salama. Ya Rabbi, usimnyime Mola wetu, ya Rabbi mpe ya Allah kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Ni sehemu ya dua, dua quwwati nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah, ambayo tunakwenda kumwambia Allah tabaraka wa taala mnamo mwezi mosi wa Muharram katika mwaka huu 1446 biidhnillah subhanahu wa taala.
Kati nasri, ushindi. 40
Kisha tutamwambia Allah wahaqiq lana ma natamanna, tunakuomba Mola wetu tuhakikishie kutupa kile ambacho tunacho tamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
tamani
Kila mmoja miongoni mwa hawa vipenzi wetu 50 hawa, bila shaka kila mmoja anajua anatamani nini Mola wake amfanyie.
amfanyie
Biidhnillah tutamwambia wahaqiq lana, tunakuomba tuhakikishie ewe Mola wetu maana tamanna, yale ambayo Mola wetu tunayatamani. Wewe ndugu yangu hapo ulipo unatamani nini? Ndoa yako imekuwa na matatizo, sasa unatamani furaha, unatamani faraja. Tunamwambia Mungu tupe uhakika na utuhakikishie hilo, na utupe Mola wetu furaha zitawale kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Wewe unajua ya kwamba furaha yako ipo wapi? Ni pale ambapo bosi wako anapokupenda zaidi na mshahara ukapanda na cheo chako kikapanda. Basi bila shaka tunasema na Allah kwa watu wetu 50 ambao wamejisajili pamoja nasi biidhnillah, tunamwambia wahaqiq lana ma natamanna, Mola wetu nakuomba tupe uhakika katika yale ambayo tunayoyatamani. Dua hii ni mujarrab sana, duau quwwati nasri, kwa maana dua ya pawa ya ushindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ushindi.
Kisha tunasema ya rabbal alamin, ewe Mola wa walimwengu wote, ya Rabbi tunakuomba tujalie kheri, salama, amani na mafanikio.
Bal alamin.
Vipi utafanya uwe katika orodha ya hao watu 50? Jambo la kwanza ni kutuma majina yako, kwa maana jina lako na jina la baba na jina la babu, kisha utueleze upo nchi gani na katika mji gani, kisha tukupe utaratibu huo. Utaratibu inatakiwa utekeleze haraka biidhnillah, kwa sababu hisabu tayari imekwenda kwa kasi mno, na hivi sasa zimebakia nafasi za mwishoni mwishoni kabisa kukamilika kwa wale watu 50. Kwa hiyo kama una delay delay, unaweza ukaamka wakati huo tayari kumekucha na tayari hisabu imekwisha.
50.
Basi katika hali za namna hiyo, hii ni fursa ya dhahabu, itumie sasa ewe ndugu yangu, katika nchi yoyote uliopo biidhnillah. Ndugu zetu katika ardhi ya Ufaransa wamekimbilia haraka sana neema hii, lakini ndugu zetu katika ardhi ya Uingereza haraka sana wamekimbilia neema hii. Ndugu zetu katika ardhi ya Marekani haraka sana wamekimbilia neema hii. Ndugu zetu katika ardhi ya Kenya wamekimbilia haraka sana, na wale wa hapa hapa nchini kwetu Tanzania nao wamechangamkia fursa biidhnillah, kwa sababu hii ni fursa ya dhahabu.
Naam. Naam.
Dua hii ambayo ni dua quwwati nasri ni dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Watu nasri.
Jisajili sasa, chukua hatua, huenda ikawa ni sababu ya kubadili maisha yako, huenda ikawa sababu ya kurejesha afya yako iliyotoweka, huenda ikawa ni sababu ya ile furaha ambayo ulikuwa unatamani kuipata kwa muda mrefu, huenda iko hapa katika mwezi mosi Muharram biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muharram.
Wasiliana nasi hivi sasa, tukupe utaratibu hivi sasa, utekeleze haraka ule utaratibu, alafu nawe uingie katika orodha ya watu 50 biidhnillah, ambayo hisabu yake zimefikia mwishoni mwishoni kabisa katika hali za namna hiyo biidhnillahi alkarim.
Mwishoni kabisa. Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kumbuka kwamba hii ni fursa ya kipekee kabisa, fursa ya dhahabu kwa kila ambaye ni ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki, lakini pia wale ambao ni familia yetu ambao tuko nao kwa muda mrefu. Sisi kama ilivyo kawaida, tunapoiona fursa hatupendi kukaa nayo fursa hiyo sisi wenyewe, basi tuna share pamoja nawe ili twende tukapate fursa ya dua maalumu kabisa, dua ambayo bila shaka inakwenda kufanyika mnamo mwezi mosi Muharram tarehe 10 ya mwezi wa 7 katika maeneo haya kabisa, kwa lengo kubwa kabisa la kugusa katika yale maradhi ambayo watu wako nayo. Allah aweze kuwanusuru na maradhi, aweze kuwaponya maradhi yao, lakini pia wale ambao ndoa zao zimetikisika, hakuna maelewano, hakuna mizozo, hakuna furaha, lakini pia hakuna utaratibu ambao unaofanya ndoa ile kuendelea, maana muda wote ndoa hiyo ina hatari ya kuvunjika. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ajalie furaha, amani, kadhalika jalie kheri zitawala katika ndoa hiyo. Itakwenda kufanyika ni ndani ya dua ndani ya dua ya mwezi mosi Muharram, tunamaanisha ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi ndugu yangu uweze kukosa dua hii? Nini cha kufanya? Ni kutuma majina yako matatu, jina lako la baba na la babu, lakini pia kuwasiliana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo moja kwa moja, akusikilize ili akupe utaratibu wa namna gani unaweza kujisajili katika wale watu 50, ikiwa tayari wamebakia ni watu wachache, watu wa mwishoni mwishoni kabisa kule na ambao waliobakia, na wewe sasa usije ukapoteza nafasi. Nafasi ya kipekee sana, nafasi ya dhahabu ambayo bila shaka hutakiwi kuichezea. Kuna ndugu yangu ambaye wewe unasumbuliwa, unaye ndugu yako jela akafungwa, ana makosa mbalimbali, lakini pia unatamani aweze kutoka ili faraja na familia yako iweze kuwa na amani ya kutolewa kwa ndugu yako jela. Tumia fursa na mlango huu wa dua hii, dua ambayo bila shaka kabisa itakwenda kufika pale ambapo tunapokusudia kwa huruma na wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kabisa ndugu yako atakwenda kuachiwa, atakuja kuwa katika uraia kama ilivyo watu wengine, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nini cha kufanya? Ni kusana Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali muda huu ili akupe utaratibu uliokuwa bora kabisa, mambo yatakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndugu yangu wewe ambaye kazi zimekuwa ni changamoto, ukipata kazi siku mbili, mwezi umeachishwa kazi, lakini pia mabosi hawakupendi, unachukiwa, familia imekuwa haikutaki, lakini pia kila baya limekugusa wewe. Ndugu yangu, tumia fursa ya dua hii, dua ambayo inakwenda na quwwati nasri, kwa maana dua ambayo inakwenda na nguvu ya ushindi. Sasa nenda kashinde kila palipo na ugumu, kila palipo na uzito.
Kila palipo na matatizo, sasa tumia dua hii ya Quwwatun Nasri, dua ambayo inakwenda katika nguvu ya ushindi, nayo kwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kupata ule ushindi ambao umeutafuta kwa muda mrefu sana. Mabosi wakupende, upande cheo, lakini pia upate nafasi zilizokuwa nzuri pale ulipo, katika shughuli zako, katika masomo yako yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora na utulivu na amani ya nafsi, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Cha kufanya ni kuwasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo unaziona hapo, ili aweze kupata taratibu wa namna gani sasa unaweza kujisajili katika wale watu 50. Kumbuka kwamba hesabu iko ya mwishoni mwishoni kabisa, hivyo unaweza ukachelewa chelewa ukakuta mwana si wako. Tumia fursa ya dua hii, dua adhimu kabisa, dua inayokwenda kwa anwani ya Quwwati Nasri, nguvu ya ushindi, nawe ukawa miongoni mwa watu ambao watakwenda kuripoti ushindi katika hali zao, ushindi katika kazi zao, ushindi katika biashara zao, ushindi katika kila anapotaka kutamani kushinda, basi tutarajie kwenda kushinda kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.